Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa kifo cha mtu huyo na anaelezea chanzo cha ajali hiyo ikiwemo kuvamia maeneo ya uchimbaji bila kuchukua tahadhari.
Katika maeneo mengine ambayo ni yanahusisha uchimbaji huu, watu wanakwenda na zile taratibu za I mean traditional methods za uchimbaji, wanaweka matimba ambayo ni magogo yale ambayo yanawawezesha mpaka kushuka chini. Sasa katika maeneo haya ya kuvamia vamia hayana utaratibu wote, wanaingia kichwa kichwa, yani kwamba wazima wazima, kwa hiyo bila hata kuchukua tahadhari yoyote.
Kwa upande wake, Inspekta wa Jeshi la Zimamoto Stanley Luago aliyekuwa anaongoza zoezi la uokoaji anasema mpaka sasa wameokoa watu wanne na mmoja bado wanaendelea na zoezi la kumtafuta.
Kwa kushirikiana na wachimbaji tukaweza kuwatoa kwenye hilo shimo jumla ya watu wanne. Katika hiyo idadi ya watu wanne, watatu walikuwa ni majeruhi ambao wamekimbizwa hospitali ya mkoa wa Geita na mtu mmoja alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Na mpaka sasa shughuli inayoendelea hapa ni kwa ajili ya kumtafuta na kumtoa mtu mmoja ambaye inasadikika bado yupo chini.
Baadhi ya wachimbaji wadogo wa eneo hilo wanaelezea jinsi zoezi la uokoaji lilivyotekelezwa, huku wengine wakitoa sababu zilizopelekea mwamba huo kuwafunika wenzao, ikiwemo baadhi ya mashimo yaliyotumika kutofunikwa.
Utaratibu tuliofuata, tulikuwa na ponchi, koleo pamoja na moko. Tukatoa mtu wa kwanza, mtu wa pili nikamtoa mimi, mtu wa tatu tukamfukua fukua, baadaye tukawa tumefanyaje, tukamfikia tukamtoa.
Haya maeneo wakifunga matimba hakuna ajali. Yako maduara yaliyofungwa matimba hayawezi yakaleta madhara, lakini kama duara lijafungwa matimba lazima litaleta madhara.
Hiyo duara ilikuwa inafanya kazi, ila nilikuwa tunajua kwamba ilikuwa imesimama, na watu waliokuwa wameingiamo walikuwa wameingiamo kinyamela, ila sasa wakawa wanapiga zile nguzo zilizokuwa zimeachwa. Sasa kulingana walivyokuwa wanazipiga zile nguzo zilizokuwa zimeachwa, sasa lile liardhi likatitia maki halina uwezo wa kufanyaje, wa kujishikilia lenyewe, maki limekaa kwa wepesi wepesi.
Mpaka sasa juhudi za uokoaji bado zinaendelea ili kuweza kujiridhisha kwamba hakuna mtu aliyebaki katika duara lile. Nikiripoti kutoka eneo la Mzingamo, kata ya Mtakuja mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.